Ilani yetu inazungumza habari ya uhuru na inazungumza habari ya haki na inazungumza habari ya maendeleo ya watu. Kwa sababu tunazungumza habari ya haki, naomba niseme haya hapa Tabora kwenu. Tunaenda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu kukiwa na zaidi ya mashehe 200 wako magereza mbalimbali ya nchi hii wakituhumiwa kwa makosa makubwa ya uongo ya ugaidi. Dar es Salaam, Segerea, Ukonga, wapi Mekeko, Arusha, Kisongo, Mtwara, Mwanza, yamekuwa maeneo ambayo yamekuwa magereza ambayo viongozi wa kidini wa Kiislamu wamefungwa, wanaadhibiwa wakati hakuna mahakama hata moja iliyothibitisha hatia yao. Tumenyamaza, viongozi wetu wa kidini wamenyamaza, wa Kikristo na wa Kiislamu wamenyamazia ukiukaji mkubwa huu wa haki ya viongozi wetu wa kidini. Kama huwezi ukawazungumzia mashehe wa Ansar Sunna kwa sababu wewe sio Ansar Sunna, utazungumzia haki ya nani? Kama huwezi ukazungumzia mashehe hawa kwa sababu wewe ni Mkristo, utazungumza haki ya nani? Mimi sio Muislamu, mimi sio Muislamu, mimi ni Mkatoliki, lakini nashangazwa na ukimya huu. Mashehe zaidi ya 200 miaka leo 6, kesi haziendelei kwa sababu jeshi la polisi hawajawahi kuchunguza hizo tuhuma. Wamewashtaki kwa ugaidi, wametupa mafaili,